Sema amen. Utaki. Utaki. Tunaelekea Pasaka. Sawa? Tunajifunzaga kanuni kwenye module 1 kwamba vita vya rohoni ni vita kati ya udanganyifu, vita kati ya kweli na udanganyifu. Tunajifunza habari za Yesu. Sasa kesho ni Ijumaa Kuu, leo ni Alhamisi Kuu. Kwa hiyo kesho ni Ijumaa Kuu. Hakuna kula nyama. Ijumaa Kuu ya kitu gani? Wote tuseme Ijumaa Kuu ya nini? Ijumaa Kuu ya nini? Ya Pasaka, si ndio? Ni Ijumaa Kuu ya nini? Ijumaa Kuu ya nini? Sikukuu ya Wayahudi. Pasaka, sikukuu ya Wayahudi ambayo Yesu alipoukaribia mji wa Yerusalemu akawaambia wanafunzi wake, nataka ni ile Pasaka kabla ya kufa kwangu. Akawatuma wakaenda, akawaambia nendeni mkaiandae Pasaka tule. Myahudi yoyote kula Pasaka maana yake ni kula nyama choma. Alafu sisi Pasaka usile nyama. Pasaka ni sile nyama. Yaani kweli mnageuza uongo ndio unakuwa ukweli, ukweli unakuwa uongo. Pasaka tusile nyama, tushiriki mateso ya Yesu. Yesu aliteseka kuokoa ulimwengu. Wewe unateseka kufanya nini? Kuongeza ujinga, si ndio? Tunashiriki yale mateso ya Yesu. Yale mapito mangapi? 15. Yesu alianguka mahali fulani, akaanguka tena mahali fulani, akashindwa kubeba, anambia akaanguka tena mahali fulani, anambia haya, wewe shiriki hiyo, lakini mimi nitakula. Halafu sasa huyo anayeanguka anguka Yesu wako, mimi nitakuwa Simoni Mkrene, nitamsaidia kubeba msalaba. Nitakuwa bouncer Simoni Mkrene, nitabeba msalaba lile. Kwani Simoni Mkrene alianguka? Alianguka. Tusidanganyane. Msiamini vitu ambavyo haviko sawa. Anasema unajua mpendwa, hakuna jibu lingine, ng'ang'ania tu msalaba. Una kichaa. Achana na masuala ya msalaba, mwangalie aliyetundikwa pale msalabani. Jamani, hata nyimbo si zinasema mtazame huyo aliyeangikwa juu, sasa upate ishi. Wewe unaangalia gogo, unamwacha aliyeangikwa pale. Yaani aliangikwa msalabani, wakimtoa lile linabaki gogo. Kwanza ule msalaba sio wa Yesu, ulikuwa ni wa Baraba. Sasa tumeaminishwa gogo, tukaacha Yesu. Hii ni vita. Ni vita ya akili. Ni vita ya akili. Wanaitaga nini? Psychological warfare. Mnafanywa kuwa vichaa, mnajiona kila Jumapili mnaenda kupokea kipande cha uchaa. Unasema tu ni dini niliyoirithi kutoka kwa wazazi wangu. Kwa hiyo wazazi wako kukurithisha ujinga unaendelea nao? Serikali inajua wazazi wanaweza kurithisha ujinga, ndio maana usipopeleka watoto shule unakamatwa. Sawa? Lazima waondolee ujinga, maana ndio adui mkubwa wa nchi. Ujinga, umasikini na maradhi. Hello? Hello? Haya. Nimezungumza kipande kidogo sana. Natoa utangulizi. Sasa kwenye ile sehemu ya pili ya vita vya rohoni huwa tunajifunza na kuandaa hivi ili kesho tukianza usije ukanielewa vibaya. Umeona? Kwa mfano nilikuwa nasema hapa, Mungu mimi aachane na mimi. Aachane na mimi. Mpaka awe baba wa Bwana wangu Yesu Kristo ndio anakuwa wa kweli. Umesikia? Kwani nimemkataa Mungu? Sijamkataa, ila Nimemtakasa Mungu wangu, nimemfanya awe mtakatifu. Unajua maana ya neno utakatifu? Ni kumtenga na mambo ya kijinga, mambo machafu. Yaani mimi kama Mungu wako sio baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, hata usiniombee, utakuwa unanichuria. Maneno yako kwenda kwa Mungu mwingine hayana tofauti na maneno ya kishirikina. Usiniombee. Tunaenda vizuri? Tunaenda vizuri? Nimesoma maandiko machache sana hapa, lakini nimekuongezea na mengine na mengine na mengine. Lakini tunapokuja kwenye module ya pili, yani darasa lile la pili, la tatu ndio hili sasa. Wale wanaojua nimeamua kuwa nachukua module ya 7, module ya ngapi na yachanganya. Nimechukua module ya 3, semina hii tutafanya module ya 3, ya 4 na ya 7. Tunafanya kitabu cha Ufunuo, hiyo ni module ya 3. Module ya 4 tunafanya ni Roho Mtakatifu na nini? Na karama za Roho. Tutaichanganya humo humo ili tuone Roho Mtakatifu ni hawi Roho Mtakatifu kama sio Roho wa ufalme. Sawa sawa? Kama sio Roho wa ufalme wa Mungu, hiyo ni roho nyingine, kwa sababu Yesu alisema hivi, nikitoa pepo kwa kidole cha Mungu, ninapotoa pepo kwa Roho Mtakatifu, basi ufalme umekwisha kuwajia. Kwa hiyo hakuna namna, hata ile wanajivuniaga ile Matendo ya Mitume sura ngapi? Sura ya pili. No, sura ya kwanza ule mstari wa 8. Inayosemaje? Inasema ya kwamba nanyi mtapokea nguvu Roho Mtakatifu akisha kuajilia juu yenu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, Yudea, Samaria na hata mwisho wa nini? Wa nchi. Tunang'ang'ania hapo sasa, mtapokea nguvu Roho Mtakatifu akisha kuajilia. Ashukuriwe Mungu kwa Upentekoste wetu. Amen. Sawa sawa. Ukitaka kuwa Mpentekoste lazima utimize nini? Lazima umesali sala ya toba? Ndio. Umebatizwa ubatizo wa maji mengi? Amen. Unanena kwa lugha, umeombea ujazo wa Roho Mtakatifu? Ndio. Unanena kwa lugha? Sawa. Basi unao safari ya kwenda mbinguni. Amen. Upentekoste mzuri sana. Napenda hiyo mambo. Safi. Unanena kwa lugha? Ndio. Waambia haya na kuhesabia 1 2 3 nena. Unaanza Wathesalonike, Wathesalonike, Afghanistani, Afghanistani, Pakistani, Pakistani, Sri Lanka, Sri Lanka, Kandahar, Kabul, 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 Kabul. Unanena. Serelaki, Serelaki, Serelaki. Shamba la baba rompa babu, shamba la baba rompa babu, shamba la baba rompa babu, shika raba, shika raba. Sipingi kunena kwa lugha, ila napinga ujinga uliomo makanisani unaoitwa kunena kwa lugha. Sawa? Mimi nanena kwa lugha, lakini huwezi ukanihesabia 1 2 3 nena. Unaanzaje? Sante sa sante sa tanta ta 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 ta. Kunaga kunena kwa lugha ya hivyo. Na ndio maana mmenena kwa lugha, lakini maisha yameisha kwenye tope. Na kisha maliza pale, basi umeokoka unaenda mbinguni. Vice versa to the doctrine of Christ. Mtu akijaribu kuwa mjanja akaanza kuuliza maswali, unamwambia una masikio ya utafiti. Kwa nini tusiwe na masikio ya utafiti? Wakati maandiko yanasema kwenye Isaya, haya njoni na tuhojiane. Asema Bwana, eleza mambo yako upate kupewa nini? Haki yako. Come on. So Mungu awabariki wa Pentecoste kwa hilo. Okay? Kwenye module ya pili tunasema hivi, tunashughulika zaidi na doctrine zinazomtengeneza mtu, kwa sababu tuna kanuni zinazosema mtu anaumbwa kiimani kwa fundisho. Yaani ukimuona mtu alivyo ni fundisho limemtengeneza hivyo. A doctrine ni mafundisho mengi mengi ambayo yamechanganywa, yani teachings. Unaingia kanisani wanakufundisha hiki, wanakufundisha hiki, wanakufundisha hiki, wanakufundisha hiki, mpaka vinakuwa vinaumbika, ndio vinakuwa ndio ubongo wako unatembea navyo. Hiyo ndio inaitwa doctrine. Sasa tumeumbwa na doctrine ambazo sio za kweli, sio za Biblia, ndio maana tunapita kwenye maisha magumu.
Tuna maisha magumu sana kwa sababu tumetengenezwa kwa kitu kinachoitwa to indoctrinate a person. Kwa hiyo kitu kingine kwenye module ya pili huwa tunajifunza, tunasema nia ya mtu ndiyo uwanja wa mapambano. Sawa? Tukienda kwenye Wakorintho wa pili, sura ya ngapi? Ya 10, ule mstari wa kwanza hadi wa 6. Mbona inasema wazi? Inasemaje? Inasema hivi, silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome. Angalia ngome ni kitu gani? Tukiangusha kule kwenye Waefeso amesema ya kwamba kushindana kwetu si juu ya nyama na damu, bali ni juu ya falme na mamlaka na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tunapiganiaga wapi sasa? Twende taratibu. Twende taratibu. Sikiliza, vita vya kiroho sio maombi ya mkesha. Sema amen. Amen. Vita vya kiroho sio kukemea pepo, ila huwa lazima tuwakemee pepo. Sawa? Lakini vita vya kiroho sio kukemea pepo, ni zaidi ya pale. Vita vya kiroho, anasema Paulo kwenye Wakorintho wa pili, anasema hivi, silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina nguvu katika nini? Nguvu za hizi silaha zinapatikana katika Mungu ambaye tumemsema ni Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sawa sawa, sio mwingine. Anasema silaha za vita vyetu zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome. Sikiliza zinaangushaje? Anasema hivi, tukiangusha mawazo. Sema kila mtu, tukiangusha mawazo. Lakini kuna makanisa mengine hawayaangushi mawazo, wanayajenga. Sawa? Yapo makanisa hawaangushi yale mawazo. Kwa sababu tunaangusha mawazo gani? Tukiangusha ngome, tukiangusha mawazo, tukiangusha nini tena? Imaginations, kwa lugha ya Kiswahili wameliacha hilo neno. Tukiangusha maumbo sadikika, imaginations, kutengeneza sikilizeni niwaambie. Unajua zamani nilikuwa naingia kama kanisani, mimi nasema mimi mshamba yeye kwenye mambo ya kiroho, labda kichwa changu kilikuwa kinafikiria sana. Nikiingia kwenye kanisa la kiroho, nikifika unaona mpendwa anasimama anashuhudia, Bwana Yesu asifiwe jamani. Amen. Ninamshukuru Mungu. Ninasonga mbele kwenye wokovu. Nilikuwa nimeteleza, nikaanguka, shetani alijiinua, nikaanguka, lakini sasa hivi Bwana amenisaidia, ninasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie sana. Amen. Vile vilugha vya kilokole si mnavijua? Kuna watu wanavijua kuvipangilia, kuviweka sawa. Hamjui vilugha vya kilokole? Mimi usiniletee hizo lugha. Ongea vitu vinavyoeleweka. Hebu tuweni na akili. Tuweni na akili. Ongea vitu vinavyoeleweka, eleweka. Amen. Yaani ile neno nataka nilizungumze sijui kwa namna gani watu wanielewe. Huo unaeleweka, ukiongea kitu eleweka. Unaongea mamisamiati, utadhani watu wamekutana na Nabii Elisha. Anambia, siku hizi umependeza. Siri ni Yesu. Really? Really? Siri ni Yesu. Unamtumia Yesu kujipendezesha. Ongea vitu vinavyoeleweka. Ndio maana kwenye module ya 5 waga tunashambulia sana hizo nyimbo za waimbaji, ndio zinazojazaga ujinga ndani ya watu. Watumishi wa Mungu, waimbaji, Mungu atie nguvu. Mungu atie nguvu. Mungu atie nguvu. Mkija kwenye module 5 ya vita vya rohoni mtaiva. Mtaiva. Hamjawahi kuabudisha watu mkaona mnaimbisha hivi. Anasema haya tuinue mikono jamani.
Mungu yu mwema, haleluya. Lakini kweli ukiwaangalia watu wanaongea hapa mdomoni, Mungu yu mwema, haleluya, lakini wanasema hey, Mungu mwenyewe. Hamjawahi kuabudisha watu mkaona wako hivyo? Yaani unaona kabisa mbona wingu limekataa, zile lugha za kilokole. Wingu lilikuwa limekataa kabisa mpaka yani tumesifu, tumesifu, tumesifu ndio uwepo wa Bwana. Hapana, uwepo wa Bwana hujashuka. Mmewasahaulisha watu maujinga yaliyokuwa yanaendelea kwenye vichwa vyao, wakazingatia ya Bwana kwa wakati huo. Ndio kitu kinachoitwa wingu likashuka. Halijashuka wingu, acheni lugha za kilokole. Ni kwamba watu walikuwa na mawazo ambayo yako kinyume na Mungu. Turudi kwa Paulo sasa anavyosema. Anasema hivi, tukiangusha mawazo. Hebu angalia huyu mtu aliyeanguka katika uzinzi. Kijana ameanguka katika uzinzi. Sawa? Hakuna kitu kinachoitwa kuanguka katika uzinzi. Unajua wadada mnavyovaa mnatufanya tuanguke. Waongo. Uwezo kaangushwa na mtu alivyovaa. Eti unajua msichana ame boost maziwa yamepanda hapa cleavage huku anatembea namna hii. Hawa ndio wanaotushawishi, acha uongo. Biblia haisemi hivyo. Biblia inasema mtu akijaribiwa hajaribiwi na maziwa ya mwanamke. Anajaribiwa na tamaa zake mwenyewe. Ameona kitu exceptional kwenye lile ziwa. Yeye unataka watu wakafanywe surgery wakati wa maziwa, kwenda zako huko ni wewe. Akili yako ndio mbaya. Mbona lile ziwa lile lile mtoto anayenyonya likatolewa kwenye daradara akapewa mtoto? Kwa nini alikujaribu? Kwa sababu lina function ya kulisha mtoto. Sema amen. Kuna mtu anajaribiwa na ile ziwa mtoto ananyonya? Hebu tuacheni mambo ya ajabu. Kwa hiyo tuachane na ziwa la mama kwamba limemjaribu kijana au ziwa la msichana. Sikiliza nikwambie ukweli. Hivi ukisikia harufu ya pilau haiwezi kukujaribu ukafanya uasherati. Ngoja nikuonyeshe inavyokuwa. Ukasikia harufu ya pilau au biriani. Biriani. Tuliila wapi? Mwambao hoteli. Mwambao. Pale Mwambao ile meza alikuwa amekaa dada mmoja amevaa gauni sinakovu. Kwa nini usione alikuwa amekaa kichaa mmoja? Kwa nini uone dada aliyekuwa amevaa sinakovu? Unajaribiwa na akili zako mwenyewe. Unaanzia kwenye harufu ya chapati, unatembea na hilo wazo siku nzima mpaka usiku, limeshakufisha mpaka kwenye harusi ya rafiki yako. Ndio maana Paulo akasemaje? Tukiangusha mawazo hayo na kila nini? The fantasy, kila maumbo sadikika na kila kitu kijiinuacho kinyume na elimu ya Mungu, hata kama ni nyimbo za waimbaji, lazima tuziangushe. Mimi kuna wimbo na napenda kuubomoa. Unaitwaje? Ng'ang'ania, ng'ang'ana, ng'ang'ania baraka za Bwana, ng'ang'ania, ng'ang'ana, ng'ang'ania, ubarikiwe na Bwana. Tazame Yakobo alimng'ang'ania malaika, akamng'ang'ania, ng'ang'ania, akambariki usiku kucha, kang'ang'ana kabla ya kupambazuka, kabarikiwa. Uongo, uongo. Yakobo hakubarikiwa kulivyopambazuka, alivunjwa kiuno, akawa anatembea hivi. Waisraeli mpaka leo hawalagi nyama ya kwenye kiuno. Unataka kuvunjwa kiuno? Jaribisha kumng'ang'ania Bwana. Bwana ana njia nzuri, ana njia nzuri, sio ya kumng'ang'ania kama Yakobo. Amesikiliza, yumo ndani ya mwanaye akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Usimng'ang'anie, kuja kwa Yesu Kristo. Amen.